Kikubwa ni kuwa nawakumbusha mpango kazi wetu kwa tunaofanya kwenye kiwanja cha mazoezi. Kwenye kiwanja cha mazoezi tulikuwa tunafanya A B C D. Vipi sasa hizi mbona tuna hatua zingine tunaziruka? Kwa hiyo tuache tension. Unajua kikubwa tension, mechi ya kwanza wachezaji wengi humu mwingine nimewatumia ndio kwanza wametoka kwenye under 20, ni upcoming kama yule fullback wa kulia, yule central defender, na huko ndio sehemu ambazo kulitugharimu zaidi, unaona. Kwa hiyo tension ndio imetugharimu mchezo kupoteza. Sababu kama kipindi cha kwanza makosa mawili tuliyofanya, wachezaji wakubwa wameyatumia yote. Lakini pia nao wamefanya makosa zaidi ya matatu ambayo sisi tulikuwa tuyatumie, tukashindwa kuyatumia. Kwa hiyo tulivyo ruhusu zile goli mbili, nikaona ngoja niwaite kwanza niwakumbushe nini cha kufanya kwenye kiwanja. Na kweli wakapokea, wakaenda kukifanya, tukapata goli mbili. Lakini bado tatizo la defense likabaki liko vile vile. Nadhani sisi mistake kubwa tumefanya kwenye defense, lakini sehemu nyingine tumedominate game vizuri tu pengine kuliko hata wao. Wao walikuwa wana dominate wakiwa kwao, lakini sisi tulikuwa tunajaribu kabisa kutoka nyuma, tunatengeneza build up, tunakwenda mpaka tunafika kwao. Game tulikuwa tumecheza vizuri, wachezaji wangu kwenye hilo wamecheza vizuri, isipokuwa kwamba kwenye defense kidogo tumefanya makosa mengi, ndio wao wametugharimu. Hakuwa katika fomu nzuri tokea tukiwa kwenye mazoezi, hakuwa katika fomu nzuri, na nilijaribu kumweka kutokana na experience yake, labda kuna kitu kitafanyika, lakini nikaona bado kile kitu hakifanyiki. Ndio bidi nimchukue tu upcoming aende kufanya kazi, kwa sababu ule damu mchanga, time yake ya kucheza, na kweli alivyoingia at least kidogo pale ndani palikuwa pametulia. Hii mechi itawajenga kwa sababu mimi mwenyewe muumini sana wa wadogo, na ndio maana nimewaamini kwenye mechi kubwa kama hii, na nitarudi nao kwenye kiwanja cha mazoezi. Yale makosa walikuwa wanafanya tutayarekebisha ili mechi nyingine tucheze vizuri, na mbele tukimkuta mkubwa mwingine kazi itakuwepo, sababu watoto watakuwa washajenga confidence, wanajua nini cha kufanya katika mechi kubwa. Nadhani kila kitu kitaenda vizuri. Shukrani sana.